Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ndugu zangu, naomba tena tuketi baada ya kufika fasli ya nne na kumsimamia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda huu sasa tunaomba tunyamaze vijana, tunaomba tunyamaze ili tena maiki hizi tuweze kuzifikisha kwa mashehe zetu.
Piga moja tu.
Mzee huyu mzee Shabani ana furaha kweli kweli, anatamani hata aruke.
Kamera mwanangu na simu yangu naona.
Ala, tulia basi, tulia. Sasa hizi moja, mbili, tatu, hizi laini hizi mpaka kule basi. Hapa tunapeleka hapa, hapa, ngoja nikuonyeshe. Hapa tunapeleka hapa. Haya jamaa, hebu soma. Marhaba. Sheikh Yahya, elimu hidayah. Ngoja nifungue.
مرحبا يا شيخ يحيى، عندك علم الهداية، أنت شيخ أبو الهداية، المدد يا شيخ يحيى. علم الهداية. يا مرحبا يا شيخ يحيى، عندك علم الهداية، أنت شيخ أبو الهداية، المدد يا شيخ.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sina mawaidha, nashukuru shaka wangu Mkajani akaniambia, Mshe Shabani, Haya maulidi yako nakujaga tu na miaka mingapi? Nikamwambia na mimi sijui. Kumbe mwenzangu alikuwa na malengo mazuri kweli. Nashukuru Mungu kila njema. Ikafika mahala haya, nikamwambia bwana, moja mbili tatu. Nimerudi nafika Zanzibari, nikapiga simu akasema Alhaji. Jamani. Niache kumshukuru kweli huyu. Hii zawia mimi nimetoka chuo mwaka 1974 ndiyo niliruhusiwa. Shekhe 75 anataka aje aniwekee zawia kama hii. Mungu kumbe alikuwa anajua mimi sitakaa Jenjeluse. Sheikh, mimi sitakaa wapi? Mimi na arhamu Sheikh Ramadhani. Sheikh Arhama Abdurrahman ndiye anaenda kumchukua Sheikh. Sasa mimi sina hela. Tumeambia tutoa 250 mafuta kutoka Bagamoyo mpaka Kondoa. Kaka yangu Mzee Omari ana 100. Sheikh Arhama Abdurrahman Ramadhani Abdurrahman ana 100. Sasa na mimi nakaa shilingi 50 jamani. Hii 50 ndio imenifikisha Maka na Madina. Saleni Mtume. Sasa kumbe ilikuwa sisi si watu kule nyumbani. Akatangulia marehemu, akaja hapa mwaka moja, mwaka wa pili, na mimi nikaingia hapa. Mzee Ngalaji alinifungulia chuo kule baada ya shehe, ila safari akasema nenda kwa ndugu yako wapi? Kule Irangi, kamweleze mambo yote yatakuwa, Mungu akupenda mwanangu. Ndivyo ilivyoenda hii zawia, ni siku nyingi. Natoka aitamke shehe wangu hata siku moja haijashinda. Wala sina ile mbele nyuma. Nikaenda kule kwa kakaangu, kwa kweli arhamu Sheikh Shabani Omari anatoka Irangi kwa mguu mpaka Jenjeluse kila mwaka. Nilikuwa nasoma mfungo wa 7 tarehe 11 ndio ilipopangwa na shehe wangu kutoka Bagamoyo. Ametembea sana mzee. Nimehama kuja akanifuata, vipi mbona umekimbia? Nikamwambia hapana, darasa liko wapi? Mimi na mwenyewe. Aje niseme kwanza kidogo. Hata kule tulikuwa Madina kule unapeleka hapo, mtume alifanyaje hapa, ilikuwa hivi, ndiye kisa cha hivyo. Sasa
Aswaliwe mtume kweli.
swaleni mtume, ndivyo ilivyoenda. Nimekuja hapa Sheikh Shabani tena akapata mpaka hapa, akazidisha kuniombea na kuniletea hivi. Akaja yuko binamu yake alikuwa ni mbunge anaitwa Baruti. Kila akija kwenye bunge lazima aje hapa. Tena kajumba ka hovyo hovyo. Sasa ukawa nalala hapa nje na shilingi mali. Jamani, niache kumshukuru hii shida bado ngoja kuja huko kwa papa. Niombee Mungu nifike. Basi mimi naishia hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Tumwambie mzee huyu jazakallahu khaira. Tumwambie tena jazakallahu khaira. Tumwambie tena jazakallahu khaira. Ndugu zangu, innal muhibba